Nakemea kwao waliokwambia siku hizi unajifanya, nakemea kwao wanakwambia siku hizi eti unajidai, huo mdomo haukuwa mzuri, huo mdomo haukuwa mzuri. Walisema hivyo wakiamaanisha wakushukishe chini. Hiyo roho ikamata, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata bwana yako, kamata, ikamata, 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 kamata maadui zako, wakamate, wakamate, wapigwe, wapigwe, malaika vita, malaika vita, malaika vita, malaika vita, awapiga, malaika vita, awachape, malaika vita, awacharase, malaika vita, akatekate, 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 akatekate. Ah!
Utakasike na ukafunguliwe. Kila ubaya utoke kwako. Kila aliyesimama mbele yako kinyume na achomeke. Kila aliyesimama vibaya juu ya maisha yako chomeka. Chomeka wewe unayemfuatilia maisha yake. Chomeka kwa jina la Yesu. Tuna imani na Bwana Yesu. Tuna imani na Bwana Yesu ya kwamba hatabakisha waovu waendelee kukutesa. Biblia inasema waovu wataangamia na uovu wao. Biblia inasema waovu wataangamia na uovu wao. Biblia inasema waovu wataangamia
Na uovu wao. Waangamize waovu wako, wakaangamia wote, wakaangamia wote, wakaangamia wote, wakaangamia wote, wakaangamia wote, wakaangamia, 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 waangamia, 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 hao nguruwe waingie kwa bahari, hao nguruwe waingie kwa bahari, hayo majini waingie kwa bahari, hayo mapepo waingie kwa bahari, hayo magonjwa waingie kwa bahari, utasa uingie kwa bahari, umasikini uingie kwa bahari, ayayaya, ingiza kwa bahari, yote mbaya kwa bahari, mapepo kwa bahari, maadui zako, watesi wako kwa bahari, katika jina la Yesu.
Yesu aliamuru nguruwe waingie kwa bahari, wamtoke jeshi ili wakaweze kuingia kwa bahari, wakakufia huko. Kila aliyekuinukia, maandiko anasema anafaa apigwe jiwe na akatupwe baharini. Tunamfunga aliyeinukia mume wako, aliyeinukia watoto wako, aliyeinukia ujana wako, aliyeinukia umama wako, aliyeinukia maisha yako, aliyeinukia huduma yako, aliyeinukia nyumba yako, aliyeinukia kazi yako, afungwe sasa,
Afungwe sasa, atupwe na malaika, atupwe baharini, afungwe sasa, afungwe sasa, afungwe na minyororo, afungwe na minyororo, afungwe na minyororo, atupwe na malaika, atupwe kwa baharini, atupwe huko, atupwe huko, atupwe huko. Ah!
Pokea nguvu za ushindi na ukakombolewe, na ukafunguliwe. Maombi yako yakajibiwe, sala zako zikajibiwe, ukawe huru kuanzia sasa. Uone Mungu katika maisha yako, uone Mungu katika nyumba yako, uone Mungu katika ujana wako, uone Mungu katika ndoa yako, uone Mungu katika uzee na umama wako. Mungu Kwa kila hali na kila hali zote. Asante. Inua mikono yako juu, nikuombee. Bwana Yesu, hakika mbariki. Singependa kumwona akiteseka mtoto wangu. Hakika mpone. Sipendi kumwona akiwa mgonjwa. Mpe mtoto. Sipendi kumwona akikosa mtoto. Mpe kazi. Sitaki kumwona akiwa hana kazi. Mpe amani. Sitaki kumwona akiwa anakosa amani. Mpe ndoa. Sitaki kumwona akiwa hana ndoa. Mpe huduma inayomfaa. Badilishie watoto wake, wakawa watoto wa heshima, wakijua huyu ni baba alinizaa, huyu ni mama alinizaa. Ndugu zake wakathamini undugu, wasichukiane. Bwana, huyo mama anagusa pigo lako tu na hataki kukuachilia. Huyo mzee anahitaji msaada wako. Huyo kijana anahitaji msaada. Anyenyekee bure, ana kusudi la kunyenyekea. Ule mzee anategemewa, hataki kumwona akiwa hana kazi. Sitaki kuona watoto wako anakaa nyumbani kwa sababu anakosa school fees. Tenda huu muujiza. Tenda huu muujiza. Tenda huu muujiza. Sitaki kumwona akiwa analaumiwa na watu. Sitaki kumwona akiwa anadharauliwa na watu kwa sababu hana pesa. Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko hapa. Bwana Yesu, tuko hapa. Wacha kuimba. Bwana Yesu, tuko hapa. Bwana Yesu, tuko hapa. Bwana Yesu, tuko hapa. Huyu mama yuko hapa. Huyu mzee yuko hapa. Huyu kijana yuko hapa. Matumaini yake ni wewe usaidie. Matumaini yake ni wewe ndio msaada wako. Amejaribu bila wezalo, imeshindikana, ni wewe sasa msaidie. Mshike mkono, muokoe. Atoke na muujiza hapa leo. Tamka jambo kwa hiyo kijana. Yesu, jambo la baraka. Tamka jambo kwa huyo mama, jambo la baraka. Tamka jambo kwa huyo mzee, jambo la baraka. Tamkia ile familia yake, tamkia ile kazi yake, tamkia ile huduma yake, tamkia hao watoto wake, watamkie, tamkia hao ndugu zake. Tamka hapo ambapo panakosekana chakula saa zote.
Wako waishi maisha ya kubahatisha. Ifika wakati kesho nafikiria sijui nitakula nini. Tamkia. Nanyenyekea kwa madhabahu, watoto wangu wakabarikiwe, wa kike na wa kiume, hata watoto wao wakasema. Angalia sasa tunavuka mwaka Baba. Sitaki roho ya mauti iwatawale. Sitaki roho ya majali itawale familia yangu. Walinde watu uzima. Kila mshirika wa Jerusalem avuke mwaka akiwa salama na akabarikiwe. Avuke mwaka na ushuhuda. Asante. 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 Acha tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umekuwa nasi toka tulipoanza huduma hii ya siku ya leo. Imefika wakati mwingine Baba, ambao Bwana tunaenda kufungisha huduma yetu ya siku ya leo. Si kwamba tunafunga maombi, bali tunafunga kwa ajili ya masaa, ili tunapotoka mahali hapa Baba tukaweze kuachana tu kimwili, lakini kiroho tukae pamoja. Tutakapokuja kukutana siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kama ya leo, tutasema ni asante. Baba, nahitaji ukawabariki, ukawalinde katika mwezi huu tunaoenda kuingia sasa. Ni mwezi wa Disemba tunaenda kuingia. Uko na mambo mengi, kuna maroho mengi yamepanuka, yanadai madamu, yanadai roho, yanadai kafara, lakini nafunga kafara zote za kipepo. Nazifunga, hakuna mtoto atakayekufa. Nafunga katika taifa letu la Kenya, nafunga katika hilo boma la wafamilia hawa watoto, nafunga kwa hiyo nyumba ya huyo mama, nafunga kwa nyumba ya huyo mzee, nafunga kwa hiyo kijana familia yake, nafunga hiyo roho ya maajali, nafunga hiyo roho ya maajenti, nafunga hiyo roho ya mapepo, nafunga hiyo roho ya wachawi. Kama kuna mchawi alisema ya kwamba akivuka mwaka anavuka na mtu, wacha yeye asivuke akakufe katika jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho. Walinde wote waone mwaka mpya. Yesu kila siku wafunike na damu yako, wasionekane na waganga, wachawi na maadui. Hata atakao waona wakiwaonea macho mabaya wakachomeke wenyewe. Wewe ni Mungu unaibariki. Nimewaombea na kuwaweka wakfu. Baba, utakapoenda hiyo njia unayoishika ukaitakasa, hiyo barabara ukaitakasa, hiyo feri ukaitakasa, hiyo gari ukaitakasa, pikipiki, tukutuku uzitakasa, wanaotembea kwa miguu utakasa, hadi kwa nyumba zao ukatakasa, wakae na amani, wakae na furaha, watoto wao wakabadilike wakawa watoto wazuri, wazazi wetu waishi na amani wote, na watoto wetu wakaishi na amani. Wewe ni Mungu unayebariki kila mmoja, hauna upendeleo. Ndio maana huyu mama hautampendelea, ndio maana huyu kijana hautampendelea, ndio maana huyu mzee hautampendelea, bali utambariki sawasawa na mapenzi yako. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, tumeomba na kuamini. Amen.